Nikasema growth is always very sweet. It makes you feel motivated to continue. But where there is stagnation, stagnation brings frustration and lack of motivation. Unapata usikii kuenda mbele, hausikii kuamka. Sijui kama kuna mtu uko hapa uliwahi fanya biashara na biashara ikakwama na ukapata hausikii kuamka hata kwenda kwa kazi, hausikii nguvu ya kuamka kwenda kwa biashara. Umekuwa wiki mzima haukuuza, unapoamka hiyo mandi ingine unashindwa naenda kufanya nini, because you've been there, umekaa mahali pale na ikawa hakuna progress. So progress brings motivation. Progress is very sweet, but frustration, but stagnation brings frustration and lack of motivation. Na ni maombi yangu ya kwamba Mungu atakupatia neema ya kutoka level moja ya mapato kwenda kiwango kingine katika biashara na katika vyote unapofanya katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema chochote utaweka mikono yako kufanya kitafanikiwa. And again the Bible says in every labor there is harvest. So whatever you are laboring, yale ambayo unafanya, unawekelea mikono, to every hard work there is profit. Hivyo ndio Biblia inasema. To every hard work there is profit. It is my prayer that your labor shall not be in vain. Sema amen. Sema I refuse to work in vain. Sema I refuse to labor in vain. In the name of Jesus Christ. So kuna maisha ambaye Mungu ametuandalia, na wakati mwingi unapata ya kwamba the devil is on your case. The devil is against your lifting. Tulisema one of the reasons why the devil is against your greatness, it is because your greatness always will glorify God and it will make you to be trusting. You will trust in the Lord more than before because of what is happening in your life. Wakati ambapo unaendelea vizuri, utapata matumaini yako yako kwa Mungu vizuri, utapata imani yako haitingiziki. Lakini wakati ambapo umewekwa vikwazo and then you become discouraged. Maombi yangu ni kwamba hatutavunjika moyo. Sema amen. Sema Bwana Yesu, nipe neema na nakataa kuvunjika moyo katika jina la Yesu. In the book of 2 Timothy chapter 2 verses 19, Biblia inaongea kuhusu different kind of vessels in the house of the Lord. Nevertheless, the foundation of God standeth sure, having this seal, the Lord knoweth them that are his. And let everyone that nameth the name of Christ depart from iniquity. But in a great house there are not only vessels of gold and of silver, but also of wood and of earth, and some to honor and some to dishonor. Sasa unaona Biblia inasema katika nyumba ya Bwana hatuwezi tukatoshana, simply because each and every one of us changes their level by the secret and the keys of the kingdom they possess. Kile kinafanya tusitoshane katika ufalme wa Mungu ni kwa sababu kila mtu umbadilisha kiwango kulingana na kifunguo ama vifunguo vya ufalme alio anazo. So Biblia inasema katika nyumba kubwa Havimo vyombo vya dhahabu tu, bali kuna vingine vya mchanga, vingine ni vya mbao. Maombi yangu ni kwamba nitakuwa chombo cha dhahabu na wewe pia utakuwa chombo cha dhahabu. Sema amen. Sema amen. Yaani uishi maisha yenye favor. Dhahabu ni kitu kinapendwa. Dhahabu ni kitu ambacho ni cha bei, ni kitu cha dhamana, ni kitu ambacho ni kitu cha maana katika mahali popote. Kila mtu ako hapa, hata kama hujawahi ona dhahabu, unajua kuna kitu kinaitwa dhahabu na ni kitu cha dhamana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wangependa wakuwe na vitu expensive na waishi maisha mazuri. There is no one that wishes to be poor. There is no one that wishes to live a life of poverty. Every one of us wants to live a life of greatness. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mtu angependa, kama ni kwenda church, unaenda na kagari kako, unaenda umejenga kwako, unafungua kwako. Hii mambo ya kuambiangwa kila mwisho wa mwezi kugongewa mlango na landlord na unajua hauna kitu. Kama jamaa moja tunaambiwa jamaa huyo alikuwa amechoka na kuitishwa pesa na hana kitu. Ikafika siku alipojua hiyo siku landlord anakuja, akaambia mtoto yake ya kwamba wewe landlord akikuja mwambie nimeenda, na akaingia chini ya kitanda. Sasa wakati ambapo landlord alibisha mlango, katoto kakatokea kakamwambia daddy ameondoka. Sasa landlord akauliza amesema atarudi lini? Akasema ngoja kidogo nimuulize atarudi lini. Kakakuja chini ya kitanda kakamuuliza daddy, wanauliza utarudi lini? Landlord yako hapo kwa mlango akamwambia kumbavu wewe, kumbe uko hapa ndani. Jamaa akatoka na panga akasema nikisema siko sikuangi, hata saa hii siko hapa. Akakimbiza landlord na panga. Kuna wakati mwingine maisha inakuchokesha, unapata ya kwamba life becomes unbearable and you want to live a good life, but the devil is not likely to release you very soon. Unaona shetani amekukalia na amesema hakuachilii. Sema mwaka huu ataniachilia. Sema mwaka huu ataniachilia. Apende asipende. Sema this year I refuse to be available to poverty in the name of Jesus Christ. Mungu akusaidie mwaka huu usikuwe available. Umaskini ikitafuta watu na kufinyilia watu isikupate katika jina la Yesu. Sema I refuse to be available to poverty in the name of Jesus.